Jambo mtazamaji wa Matiya TV, niweze kukaribisha katika habari mbalimbali ambazo tunakuletea. Na sasa kunako habari za kimataifa, tunaangazia huko nchini Uganda ambapo maandamano ya Bobi Wine, polisi wana haki ya kukua nchini Uganda. Polisi nchini Uganda wana haki ya kukua kwa kupiga risasi ikiwa kiwango fulani cha ghasia kitafikiwa. Waziri wa usalama Elly Tumwine amesema makabiliano kati ya polisi na waandamanaji yalisababishwa na hatua ya kukamatwa kwa mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, yaliyosababisha vifo vya watu 37 tangu Jumatano wiki hii. Bobi Wine alishtakiwa kwa kukiuka kanuni za afya za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona katika mkutano wa kampeni. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema hatua ya kukamatwa na kushtakiwa kwa Bobi Wine ni kisingizio cha ukandamiza upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Januari. Mwanamuziki huyo ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi ni miongoni mwa wagombea 11 wanaopinga Rais Yoweri Museveni ambaye amekaa madarakani tangu mwaka 1986. Bobi Wine aliachiwa kwa dhamana siku ya Ijumaa baada ya kufikishwa mahakamani. Kukamatwa kwake kulizua maandamano ya vurugu miongoni mwa wafuasi wake, kundi la vijana lililofunga barabara na kuchoma tairi za magari katika mji mkuu wa Kampala na miji mingine nchini Uganda. Vikosi vya usalama vilijibu kwa kurusha vitoa machozi na kutumia risasi halisi kuwatawanya watu, akiashiria kuwa maafisa 11 wa usalama walijeruhiwa. Bwana Tumwine aliwaambia wanahabari kuwa polisi wana haki ya kupiga risasi na kukua ukifikia kiwango fulani cha ghasia. Wataka nirudie, polisi wana haki ya kupiga risasi na kukua na utakufa bure, usiseme hukuambiwa. Katika taarifa, polisi ilisema ni watu 28 waliofariki katika maandamano ya siku ya Jumatano na Alhamisi, lakini shirika la habari AP limenukuu mchunguzi wa maiti wa polisi na mkuu wa huduma za afya za polisi kwamba walihesabu miili 37 Alhamisi asubuhi. Mnamo mwezi Juni, Bobi Wine aliapa kukiuka marufuku ya mikutano ya kampeni wakati wa janga la corona. Alimshutumu Rais Museveni kwa kuogopa watu. Msemaji wa serikali nchini Uganda, Don Wanyama, amesema kuwa maafisa wa polisi wasingeweza kuangalia ghasia ikifanyika. Pia amesema Rais Museveni ametii marufuku iliyowekwa na tume ya uchaguzi na Wizara ya Afya. Human Rights Watch linasema ni wazi kwamba mamlaka za Uganda zinatumia mwongozo wa kuzuia COVID-19 kukandamiza upinzani na kuongeza kuwa chama tawala kimefanya kampeni kubwa. Mtazamaji wa Matiya TV, na hiyo ndiyo hali halisi ya kisiasa nchini Uganda. Endelea kuitazama Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kukomenti video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.